Na nimezuka kinoma noma. Time hapa ni time ya kupiga story na mmoja kati ya mwanamuziki ambaye yuko ndani ya mjengo right now. Tunapiga naye story muda sio mrefu kutoka sasa hivi. Mr. Surprise yuko ndani ya nyumba kama kawa kama dawa na inakuwa mzuka sana. Bana Surprise. Bana, welcome my brother.
Asante sana.
Mambo yanakuwaje?
Ya, kama vipi mzee?
Uko yente?
Ya, niko good good.
Mpango umekaa sawa mzee wangu?
Ya, mpango umekaa sawa, tunashukuru Mungu. Weekend fulani hivi ya kibabe nipo ndani ya Global. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu.
Au vipi eh?
Ya.
Una muonekano sana wa kisanii mwanangu. Unajibrandi kiasi gani? Una management wewe?
Hapana, kusema kweli management sina, lakini management mikubwa ambayo nipo nayo sasa hivi ni mfuko wangu mwenyewe tu ambao ndo najaribu kupambana nao, lakini management kama management sina management yoyote.
Okay, ni ugumu gani ambao unaupata kwenye mziki wa Bongo Flava sasa hivi unasema da, unakukatisha moyo, unaweza kusema hata hii game niiache bana?
Changamoto ni nyingi, ingawa bado hazijafikia kiwango cha kunikatisha tamaa, kunifikisha katika ile safari yangu ambayo naitaraji. Kwa sababu nikikumbuka toka step za kwanza nazipiga mpaka sasa hivi nafika, naweza nikasema alhamdulillah, japokuwa nilikutana na changamoto nyingi sana ambazo huenda nyingine zingenifanya niache music kabisa au nikaamua na kufanya shughuli nyingine, lakini mpaka sasa hivi ukiniona niko ndani ya radio ujue kuna vitu vikubwa nakumbana navyo, lakini nashukuru Mungu navishinda.
Hebu niambie safari yako ya mziki ilikuwa na changamoto gani mpaka hapa unapofika leo unasema yes, kidogo nimepiga hatua lakini hizi nilizopitia zilinikatisha moyo sana.
Da, ni kweli safari yangu ya mziki sio ndogo kihivyo. Nakumbuka katika msala mmoja ambao nishawahi kuupata katika harakati zangu za sanaa, nilikuwa ni day moja hivi, kipindi nilikuwa bado nasoma. Sasa siku hiyo sikubahatika, nilimiss pindi, yani nilimiss shule, wenyewe wanaita kumbonji. Kuna mwanangu mmoja alinicheki anaitwa Prince Maujuzi. Kaambia wewe mzee baba, sasa hivi bwana uko wapi? Nikamwambia mwanangu mimi hapa niko mtaani tu, leo sijatokea shule. Basi fresh, mimi naona kuna sehemu tu wenzetu mwanangu kidogo tukafanye mazoezi ya vocal na tukapata na location pia, kwa sababu tunajua bwana ukiwa katika mambo ya kisanii hivi ni vitu vya kawaida. Nikamwambia okay poa, hamna shida. Basi bwana tukatoka pale na tukaenda maeneo fulani hivi ni ufukwe kando kando ya bahari na kwenda kufanya mazoezi.
Okay.
Kwa tulipofika pale tunafanya fanya mazoezi, ikafika time za kupiga picha nini, tunafanya vi shooting fulani, maana mwanangu alikuwa anapenda sana cover, kujishoot cover za wasanii.
Alikuwa na kamera.
Alikuwa na kamera.
Okay.
Bwana, kwa bahati mbaya bwana, unaambua wenyewe kwamba siku ya kufanyani bwana, kumbe ile eneo ilikuwa ni kambi ya jeshi la polisi.
Hey! Hey, niambie mzee wangu ilikuwaje tena?
Alafu tulikuwa hatujui bwana, maskini ya Mungu. Da, ghafla tukaona kaja mwamba mmoja hivi na kofia vyekundu, na hisi wale walikuwa ni wale field force wale. Aisee, mnafanyaje hapo?
Field Force au MP hao?
Yaani kitu kama hicho yani, unajua?
Ehe.
Nikasema mwanangu tushachoma. Sasa mimi akili kwanza ilionijia tu ya ghafla kibinadamu kwamba hapa mimi nikimbie. Sasa nakimbiaje, mbele kuna bahari. Kwa hiyo ikabidi na mimi nichanganya ile bahari nikaiona kama lami hivi. Ikabidi mwanangu aambie usikimbie. Tukabaki. Kubaki pale, yule jamaa akatukamata. Tukamata, ambia kwa nini mnapiga picha maeneo haya? Hamjui kama hili ni eneo la jeshi? Kaambia bwana brother, samahani bwana, sisi alikuwa hatujui kabisa. Alafu pia ni wageni maeneo haya. Laiti tungejua
Singepiga picha bana, wala singekuwepo hapa.
tusingepiga, tusinge kuwepo hapa.
Ehe.
Basi ilikuwa msala sana. Yaani ilikuwa ni ngumu kumwaminisha mshikaji kwa sababu tunajua sehemu kama zile, alafu ukishaenda na mambo kama yale anakujua labda mpelelezi nini maybe. Basi mwanangu nilikula zoezi moja la ajabu sana. Basi kabida tupigishe zoezi pale, karuka ruka vichura chura.
La namna gani hilo zoezi? Hebu tupitishe hapo tujue, tufahamu nini kilitokea yani.
Hapana, hiyo siwezi kusema, lakini kikweli ilikuwa ni nje ya uwezo wangu na rafiki yangu, ilikuwa ni nje ya uwezo wetu kitu ambacho tulikuwa tunajaribu kukifanya pale. Ila bwana ya Mungu mengi.
Ndio.
Baada ya pale yule jamaa alikuwa ndo kama yuko shift pale ile eneo.
Siku hiyo
Siku hiyo. Kwa hiyo kumbe mchana pale linakuja gari anaondoka, alafu anabaki wanakuja wengine.
wanakuja wengine.
Sasa kati ile gari linafika tu, kwanza nikaanza kusikia, oh, wamefanyaje hao? Wamefanyaje? Wanawisha maji ya bahari mpaka wamalize hao.
Wengine tena.
Nikasema sasa hapa yani ina maana wanaokuja ndo kabisa yani.
Hao ndo noma yani.
Bwana, hapo jasho ndo linantiririka mzee.
Ehe.
Basi akashuka mwingine, sasa kati anashuka mwingine yule bwana akamwambia bwana dili nao wao hapo hivi na hivi na hivi. Jamaa akapanda kwenye gari wakaondoka.
Sasa yule mshikaji ambaye tulibaki naye pale ndo kidogo alikuwa ni mwana. Si unajua zile ya mazingira nayo anaelewa. Vipi dogo zangu, mmekuja kufanya nini kwani hapa? Akamwambia bwana, hapa bwana sisi tumekuja kuchukua mazoezi bwana, sisi ni artist tunafanya muziki, ila tumekuja kuchukua mazoezi maana ila kwa bahati mbaya bwana tukujua kama hii ni maeneo ambayo yanalindwa na jeshi. Kwa hiyo tunaomba bwana msamaha sana kwa sababu laiti ningejua wala mimi tusingekuja maeneo haya. Basi jamaa akamuuliza yule mwanangu, bwana jamaa yangu alikuwa ni mtaalamu sana kucheza cheza cheza na kompyuta hizo. Akamwambia wewe unajua mambo ya kompyuta vipi? Akamwambia ndio najua. Basi katika kupiga piga story akamwambia mimi na kompyuta yangu inasumbua mambo ya window nini. Basi jamaa akatengeneza naye connection pale ya dakika 2 tu.
Okay.
Kisha jamaa akasema basi sawa, mimi nimewaelewa ndugu zangu, ila hii sio sehemu nzuri kiukweli. Yaani haitakiwi kabisa kuja maeneo haya, kuna kibango kule pembeni mngejaribu kusoma hivi na hivi. Basi akachukua simu zetu, akachukua na kamera, akafuta futa vitu vyote pale ambavyo tumepiga. Kisha baada ya pale akatuweka, basi mwenyewe akawa anafanya tu shughuli zake. Unajua? Basi tukakaa sana kijua chetu nini, kumbe yeye, lakini baadaye nikaja kugundua nayo ilikuwa ni moja ya adhabu. Sema tu alitumia kiustaarabu.
Okay.
Baadaye akaja akatuambia mnaweza kwenda. Mwanangu nilipotoka pale.
Ilikuwaje mzee?
I say. Basi katika kupiga kona hivi mwanangu akaniambia oya simama.
Kama nakuona hapo.
Nikamwambia mwanangu mimi hapa kusimama tena siwezi. Basi nilikimbia mbio nyingi sana mpaka home. Akanikuta home. Vipi? Siku hiyo nilikuwa na uchungu sana. Nikamwambia mwanangu, this time hapana, mimi naona tu kazi ya muziki niache, kwa sababu kama nishaanza kupambana na changamoto angalia kuwa mdogo, hizi tu ndogo ndogo hizi ambazo naziona zimenizidi umri na adhabu nitakuja kuumia.
Unakutana na adhabu za jeshi.
Mwanangu ni kweli sema sasa mwanangu naye ndo alikuwa ni mwepesi sana katika kukata tamaa. Da mwanangu, mimi kuanzia leo mimi haya mambo mimi naachia hapa. Yaani mimi sifanyi tena. Nikamwambia poa. Ila baadaye ikaenda ile kitu ikawa kama inanisuta sasa. Unajua bwana, ni music is my DNA. Ni DNA yangu yani. Sasa nikasema mbona kama sometimes nakuwa inanisumbua, yani nakuwa na miss sasa ile hali ya kuimba. Basi ikabidi niendelee hivyo hivyo. Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi hapa ninapojaribu au nilipo naweza nikasema kwamba changamoto ambazo nimepitia ni nyingi na mojawapo ni hiyo hapo, lakini alhamdulillah naendelea na kazi ya kufanya music.
Sawa. Na bwana huyo ni Mr. Surprise akitupigia story ambayo ilimkatisha tamaa kabisa kuendelea na game ya muziki wa Bongo Flava leo kwenye DSM Flavor. Na bwana wewe ni mmoja kati ya waimbaji wazuri kinoma noma. Mimi nataka nikupitishe kidogo kwenye moja kati ya biti kali afu nione kama una uwezo huu ambao tunauzungumza hapa. Au sio bana? Hebu tukae humu kwanza mzee wangu. Hebu pita humo tuone.
Okay, poa poa.
Yes. Let's go.
Asubuhi kumepambazuka, wa ubavu sikuoni, shazoea tuna mkaa wawili, majirani tatazama je usoni, naweza kusali naomba kwa rabuka, iki kipengele siponi, misitabaki kiwiliwili, ina maana lofanya yote uyaoni, kipi nimetenda kibaya au kukupenda lifanya vibaya?
Twenzetu. Woo! Ibra huyo hapa.
Eti na ngozi zioni, umefungasha virago vyote umefunga funga, umeniacha kwa ubaya, ila sina budi kukubali haya. Yani ni wewe vichochoroni, atanipita mbele sindano nywe dungadu.
Woo!
Hivi kweli dali unanipa maumivu mpaka oh dali, mwili utakonda mitachaka, ghafla nakumbuka mbali, umekosa uvumilivu hata au penzi lako hali pengine sina chambi ndo umenikataa. Mwenzako roho bado inaniuma, roho bado roho inauma uma, mama roho bado inaniuma, roho bado inaniuma. Umeshazima koroboi, ona kwa peji za udaku wameweka nukta. Sina uzima sichomoi, unitaki katu na mchanga umeputa. Umeweka zima niko hoi, utakini subutu umeweka tuta. Yamezizima sichomoi, kisu changu butu na nyama ivuduta. Umeondoka bila kusema sababu ilokufanya uende. Ungeandika tabarua ningesoma nitake ama nisipende. Hata kama umenichoka ya nyuma ungevuta taswira.
Woo!
Wakini mbali tumetoka, imekwaje umeweza kuzila?
DSM Flavor.
Hivi kweli dali unanipa maumivu hata oh dali, Mwili utakonda mitachaka, ghafla nakumbuka mbali, umekosa uvumilivu hata au penzi lako hali, pengine sina chambi ndo umenikata mwenzako.
Woo! Noma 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 sana.
Ya hivyo.
Bana Ibra huyo, au sio?
Ya, huyu ni Killy ya kutoka Konde Gang Music.
Kili eh? Ah, huyu Kili sasa. Bana, moja kati ya rekodi nzuri kina maana nimeona jinsi ambavyo unapita kwenye hiyo ngoma au bana. Huwa unamsikiliza sana Kili.
Ya, namsikiliza kwa sababu ujue mimi napenda sana msanii mwenzangu ambaye kwanza ana uandishi mzuri. Mimi nazingatia sana uandishi na maudhui ya nyimbo, story. Unajua kuna nyimbo fulani unazisikiza unajua kabisa hii ni story, yani ina mwanzo, kati na mwisho. Kwa hiyo ni moja ya feeling ambazo huwaga pia zinaniingia katika moyo wangu.
Sawa. Tuizungumzie ngoma yako ambayo amekuja kuitambulisha leo. Ngoma yako inaitwaje na umeifanya na producer gani? Na malengo yako yanaona wapi?
Ngoma yangu ya leo inaitwa Yana Mwisho. Hii ngoma kabisa aloanza kuiproduce mwanangu anaitwa Kaniba. Ndo alitengeneza sample ya biti, na badala ya pale nilivyopata sample ya biti na data nikaipeleka kwa brother wangu Zesti kutoka Moja Moja Record. Basi nilipofika pale nikamwambia bwana brother, mimi nina kitu ambacho nahisi naweza nikakifanya. Basi akasikiliza akasema yeah, good idea, tunaweza tukafanya kitu. Kwa hiyo alijaribu kuitengeneza vizuri kwa upya na tukatia vocal na mpaka imekamilika, mastering na mixing, kila kitu amefanya yeye.
Imekuwa unafanya sana kazi na Zesti. Ukaribu wako na Zesti na ugumu wa kufanya kazi na Zesti na wepesi wake uko wapi?
Naweza nikasema mwanzoni ndio ilikuwa na ugumu kidogo, ila sasa hivi unajua kila producer unapofika kwake ukiona hapati changamoto kubwa sana za kutengeneza kukaa kwenye biti, ujue huo lazima tu akupende. Na mimi Zesti kitu ambacho naweza nikasema sipati naye shida sana, kwa sababu mimi kila nikifika pale, kila ya beat au mdundo anaoniwekea, basi mimi najaribu kutembea nao. Na changamoto sio za kihivyo sana, kwa sababu hata na yeye pia ni moja au mimi ni moja ya familia yake. Sometimes akakaa, mdogo wangu njoo studio tufanye kitu hivi na hivi, basi huaga naenda. Kwa hiyo ni kama nyumbani pale Moja Moja Record. Namshukuru sana kwa kote alipo, amejaribu kunisupport.
Sawa. Bana, tuko na kubwa la WCB, mwanetu anajiita kubwa la WCB. Hebu tuambie wewe ukaribu wako na Mr Surprise ukoje?
Karibu wangu mkubwa sana na ndugu yangu na nachangia kidogo kumsapoti uwezo wangu, nafika popote, naona Mungu ndo kila kitu, ila uwezo wangu mimi na yeye mtu mkubwa sana kwangu mimi, namsapoti sana ndugu yangu Mr. Surprise.
Unamuona wapi baada ya miaka miwili mbele?
Namuona mbali sana kutokana na kitu anachokifanya, najua sana kuimba na uandishi mzuri. Naona uandishi huu ni wengi sana ambao wanapenda sana uandishi kama wake, na namuona mbali sana na nampa moyo azidi kupambana ili afike mbali, asikate tamaa.
Asante.
Kwa mfano katika vitu ambavyo anavifanya, katika mangoma ambayo anafanya, wewe huwa unacheza kwenye pati gani? Yaani wewe kama wewe huwa unakaa kwenye pati gani kuhakikisha kwamba yeye support yako sasa naiona macho wewe kwa macho kabisa kwamba jamaa anani support.
Ya sana sana kwenye mavazi na kwenye support ndogo, connection ndogo ndogo na watu ambao nilikuwa nao, ambao najuana nao, ndo nakaa kwenye part hiyo ndugu yangu.
Okay? Maneno yako neno lako moja tu ambalo litampa faraja na kuhakikisha kwamba akate tamaa kwenye hii game ya muziki wa Bongo Flava, kwa sababu ashaanza kukata tamaa baada ya kugongwa sana virungu na wanajeshi. Sasa wakaona huu muziki mbona wa moto hivi, kama ndo hivi tutapitiana ulemavu, mwisho mimi nikae pembeni, lakini mwisho wa siku akaja kurudi tena kwenye game. Maneno yako
Mimi neno langu moja la umuhimu sana kwake, asikate tamaa katika kazi, na mimi namwahidi nitakuwa naye bega kwa bega mpaka kieleweke, mpaka mwisho wake wa muziki.
au vipi eh?
Yeah.
Basa, Mr Surprise bana, tunakwenda kusikiza ngoma yako sasa. Unaenda nayo live hapa, au sio bana? Ikiwa ni dakika ya 57 tangia timie saa 4 kamili za asubuhi. Twenzetu. Twende naye mwanangu huyo.
Okay, poa.
Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
Woo! Bwana, jiwe jipya kwenye DSM Flavor.
Siku hata simu apokei mpaka namba yangu nahisi alifuta, eti kapanda bei, so taipu yangu nyuma taki kumbuka. Online kutwa namuona, text kituma nasoma, ila hazijibu.
Mabata na nyama na choma, mapicha picha nkiona, yani ni aibu. Hofu ya moyo maradhi, kumpenda kazi nkiwa sina na nuna, nikipata na udashazi na mapaparazi wanakuja kunchuna, kisa kwake sinogi.
Global Education Link inakuletea On Spot Admission Event 2021, yani udahili wa papo kwa papo katika vyuo vikuu nje ya nchi mwaka 2021 kuanzia ngazi ya diploma mpaka PhD. Tukio hili litafanyika pande nne tofauti za Tanzania, likianzia Dar es Salaam, Zanzibar, Arusha na kuhitimishwa jijini Mwanza. Unachohitaji ni kuwa na matokeo yako na utapata udahili wa papo kwa papo na scholarship hadi 50%. Pia mkopo wa elimu ya juu nje ya nchi usio na riba wa hadi 70% ya gharama za masomo utatolewa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0656 200 200. Usikose fursa hii.
Sauti pandishe juu, wala hautajutia. Tunajali furaha yako 24/7. Global Radio ipo kiganjani mwako, inakufikia popote ulipo. Kwa habari na burudani, Global ipo juu. Matukio ya ng'ambo na ndani, Global ipo juu. Washa na utege sikio kwa Global Radio, Global Radio, Global Radio, Global Radio.
+255. Keep it locked. 24 hours a day, 7 days a week. It's Global Radio.